Madu,
Aha.
umuhimu mimi nimeona Chama cha Mapinduzi na serikali yake, Mheshimiwa Rais aliahidi kwenye zile siku 100 ataanza mchakato wa katiba mpya kwenye kampeni zake.
Mm. Ah.
Nakumbuka na siku 100 zinakwenda kumalizika.
Mhm. Yeah. Kabisa.
Sijaona bado zile kashikashi za kusema kwamba tunakwenda kwenye katiba mpya.
Mm.
Mtazamo wako?
Yeah, maoni yangu kama mdau ni kwamba kwanza ni kweli alitoa ahadi wakati anazindua kampeni pale Tanganyika Packers, lakini ahadi zile hazikuishia tu kwenye mikutano ya kampeni. Baada ya kuapishwa, kama mlifuatilia vizuri hotuba yake ya kwanza ya muda mchache baada ya kuapishwa, aliendelea kuonyesha kwamba ana nia ya kuleta hiyo katiba mpya.
Ndio. Anania katiba mpya.
Lakini la pili, wakati anazindua bunge, kama mlifuatilia, moja ya ahadi ambayo alitoa pale kwamba mchakato wa katiba mpya nia yake iko pale pale.
Ndio. Akarudia pale pale.
Lakini tatu, wakati anaongea na wazee wa mkoa wa Dar es Salaam, akarudia tena kwamba nia yake ya serikali yake ya kuleta katiba mpya iko pale pale. Sasa kwa nini hatujaanza ni kwamba ameshaeleza kwamba tusingependa kwenda kwenye mchakato wa katiba moja kwa moja wakati kuna majeraha ambayo watu wanayo, na akasema kwamba ndio maana sasa ameunda tume ile ya uchunguzi kujua kilichotokea na sasa inaendelea na kazi. Lakini pia cha pili akasema kabla ya kwenda kwenye katiba mpya ni muhimu kwa tukakaa chini kuzungumza, ni muhimu tukaweka hiyo michakato ya maridhiano, kwa sababu huwezi ukaanza mchakato wa katiba mpya wakati huku hamna, yani kwamba watu wanalalamika, watu wanapiga kelele, menuniana.
Hamna maridhiano. Hamuelewani.
Kwa hiyo akasema kwanza tuweke mambo sawa, turidhiane kwanza, tumeleta taarifa, tuzungumze shida yetu ni nini, tulikwazana wapi. Tukishawekana sawa kwanza sisi wanasiasa, sasa mchakato wa katiba mpya uanze.
Uanze.
Kwa hiyo mchakato wa katiba mpya kani ni process ambayo inaanza na mambo ya awali ambayo kwanza wao kwanza wanawekana sawa ndani, wakisha kaa sawa meza moja, wakawa meza moja, kwa maana akaja wakawa pamoja, sasa tutaenda kwenye mchakato wa katiba mpya.
Nataka nikuulize kitu kimoja Maduhu. Katiba ni ya kwetu wananchi au wanasiasa?
Ukisoma ibara ya 8 ya katiba yetu inazungumza kwamba watawala wanapatikana kwa wishes, kwa maamuzi ya wananchi, na kwa hiyo watakuwa pale kwa manufaa madhumuni ya kuwatumikia wananchi. Lakini pia ukisoma utangulizi wanaita wataalamu preamble ya katiba yetu inasema sisi, yani inaanza neno sisi wa Tanzania wa Jamhuri, sisi wananchi. Ndio inaanza sisi wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tumekubali, tunaridhia. Kwa hiyo automatically ni kwamba preamble ya katiba inakuonyesha jinsi gani katiba ni ya wananchi, sio wanasiasa. Na hivyo mchakato wote ule wa uandishi wake, uanzishwaji wake, namna ya kuipata, hamna namna yote unaweza ukaepuka kuwapata au kuwashirikisha wananchi. Lakini la pili ni kwamba wananchi tuko wengi, tuko milioni 65 sasa. Hatuwezi kwenda wote pale uwanja wa Taifa tukatoa maoni ya katiba mpya, kwa sababu demokrasia ni uwakilishi. Demokrasia ni uwakilishi. Tutachagua wachache kwenda kuwakilisha maoni ya wengi. Ndio maana sasa kunakuwa na wanasema mabaraza, bunge la katiba, sijui tume na kadhalika. Kwa wachache wanapewa fursa ya kuwasemea walio wengi, lakini yale ambayo wanasema yanakuwa sio ya kwao, wanakuwa wanayatoa kwa wanao waongoza. Hatuwezi kuchukua Tanzania wote milioni 60 tukapeleka pale kwa Mkapa. Sasa jamani, njoni mtoe maoni ya katiba, hapata kalika pale.
Hapata kalika.
Natoa wachache ambao wanakwenda kuzungumza sio ya kwao mfukoni, kuzungumza yale ambao wananchi wa mitaani ni sawa wenyewe wanahabari kani. Mkipata fursa ya kuzungumza na waziri, wanahabari, sio mnauliza maswali sio ya kwenu, mnauliza maswali ambayo kule mtaani watu wanasema nini.
Ndio. Kabisa. Ya wananchi.
Ndio maana sasa ndugu kiongozi au ndugu waziri, wananchi wanasema 1 2 3. Nini msimamo wa serikali kwenye hili? Juzi nilikuwa nasikiliza mnamuuliza waziri wa maji. Yaani mlikuwa mnauliza kani yale, hayakuwa maoni yenu binafsi.
Ndio.
Mlikuwa mnauliza kwa niaba ya wananchi.
Kabisa.
Kwa hiyo mchakato wa katiba hakuna namna yote utakwepa wananchi. Wanasiasa ni of course nao unajua tafsiri ya wananchi ndio kidogo na ugumu hapo, kwamba ukisema wananchi na kiadani, hata wanasiasa ni wananchi, lakini sasa wao wanapata privilege ya kuwakilisha maoni ya walio wengi.
Ni wananchi.
Kwa wakienda kama ni chombo kitachoundwa, kama ni tume, kama ni kamati ya wataalamu, kama ni bunge maalum, whichever the case, wale ambao wataingia pale hawapeleki mawazo yao kutoka kwenye makoti yao, wanakwenda pale kuzungumza ambacho wananchi mtaani wanakisema.